Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Okay, ladies and gentlemen, so karibu kwenye trending story. Mimi naitwa Swaiba Tanzania. You feel me? Najua una enjoy popote ambapo ulikuwepo kusubscribe channel yetu na kuona kila kitu kinakaa vyedi sana. So big time sana kwako wewe ambaye mpaka sasa hivi una enjoy na story kali, of course content tosha tunaweza kuwekea hapa. Acha nikwambie tu kwamba leo nao furaha sana kwa sababu nao story ambayo nataka nikusimulie kidogo leo. Kama unakumbuka vizuri kwamba wasanii kibao sasa hivi wanafunga ndoa. Billnass na Nandy, of course huu ni mwezi wa sita, najua ndoa inakuja kwa sababu alishatuahidi huko nyuma na tunasubiria tu kila ambacho kitafanyika, lakini Shishi Baby na Romy, of course ndoa yao sasa hivi inaelekea mwaka na nusu, you feel me? Acha nikwambie tu kwamba kuna ndoa ambayo ilikuwepo hapo nyuma na watu wengi walikuwa wanazungumza, ilikuwa kwenye headline sana sana sana, namaanisha ndoa ya Roma pamoja na mke wake. Lakini achana na hiyo, kwenye kundi la Rostam kuna washikaji wawili ambao always wanafanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava, you feel me? Inamaanisha Roma na Stamina. Stamina alioa pia na miaka kadhaa iliyopita akimoa binti kutokea pale Morogoro ambaye anaitwa Vero. So unafahamu vizuri kwamba Vero na Stamina walikuwa kwenye mahaba mazito, of course ndoa ikafungwa, lakini baadaye ikaja ikavunjika, of course baada ya madai kwamba hawakuwa wanaelewana kwenye ndoa yao, na Stamina yeye ndo alipelekea mpaka ndoa ikavunjwa ya Stamina pamoja na Vero kutokea pale mkoa wa Morogoro. Lakini kumekuwa na ukimya muda mrefu sana, hakuna wala hatumuoni Vero yuko wapi, lakini Stamina tunamuona kwenye kazi zake ambazo anazifanya. Lakini kwa mara ya kwanza sasa hivi rapper huyo kutokea kodi za mji kasoro maji ya blue na maanisha Morogoro ameamua kwamba sasa hivi ataingia kwenye ndoa tena. Hii ni baada ya ukimya wa muda mrefu zaidi, baada ya kufunga ndoa na Vero na kuvunjika, ikionekana kwamba labda maybe hatakuja kuoa tena kwa sababu alishaandika kwenye wimbo wake, watu wengi wakiamini hivyo, lakini kafuka tena kwamba kwenye ndoa nitaingia tena na tu imeandikwa hivyo nadhani kwa sababu ya kwanza ilifeli ndio sitaingia, aliuliza Stamina. Lakini hata hivyo mimi katika maisha sipendi kupretend future, bali napenda Mungu ndio yanionyeshe njia, lakini siwezi kusema sitafanya au nitafanya. Mimi naiachia kwenye mabano, ila mimi ni mwanaume. So ulikuwa ni ujumbe ambao aliandika Stamina na akimaanisha kwamba for this round yupo tayari kuingia tena kwenye ndoa. Of course, wewe kwako lini? Endelea kuenjoy. Inaitwa Neca Media, mimi naitwa Swaiba Tanzania.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.